Breaking news, my dear friends, there is a breaking news yenye imetupata hapa kwa mtandao this very morning that katibu mkuu wa mazingira Nairobi County, he is fired with immediate effect. My dear friends, Sakaja amefanya ile kitu. Na ukiangalia kuna wale watu ambao wanasema kuwa there is a reason behind all this.
Majamaa, hiyo si transfer, hiyo Mosiria si transfer. Au ni makatelo wamecheza. Juu maana ni kama Mosiria anawavuruga. Unajua of late Mosiria amekuwa akienda kwa hizo mabukla, ana nini, anasimamisha hizo mangoma, anachukua mashine za ma DJ. So ni kama katelo liamoniaje huyu mwana anatusumbua. Wakabanya na chenye mnarada, ikabaki apigwa transfer kutoka wapi? Kwa environment akapelekwa sasa kwa citizen engagement. So yeye atakuwa tu anakula round tao na kamera akiongea na wajamaa tu maeria nini nini nini. Mambo ni bulanda jamaa. Huku itaki kifua Nairobi ni noma. Bulanda.
Hakuna venye Sakaja angeamka from nowhere aanze kureshuffle amtoe Geoffrey kwa kazi yake yenye amekuwa akifanya, kazi ambayo ingawa kuna wale watu walikuwa against him, but at least watu wanasema kuwa anafanya kazi, whereby imeelekea watu kusema kuwa there is no way Geoffrey unafanya kazi safi ukashinda mdosi wako.
Vijana ya nani?
Jana anatembea George mwenyewe.
Tuko ndani kabisa.
Na tunakuja kusema ukweli Yeah.
Breaking news.
Habari za dharura.
Ni Chief Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Nasikia Sakaja amesema huyu kijana mbona anafanya kazi kunishinda.
We kwa nini unafanya kazi kushinda bosi?
Na tunasemanga hapa na si musikizange mawaida yetu.
Ye, usiwahi kopesha tajiri yako mukuchu, yani pesa.
Yaani usiaionyesha uko na pesa kushinda tajiri yako.
Usiwahi fanya kazi kuliko bosi.
Yaani usiaionyesha tajiri yako ati unaweza fanya kazi kumuliko.
Oh, unajua mimi niko na yeye naleta marafiki wa invest kwa hii kampuni yako. Don't ever.
Usijaribu kuonyesha kwamba unataka kuovershine wa tajiri.
Yeah.
Eh?
Geoffrey Mosiria
Sasa ona Sakaja amesema bwana huyu jamaa anafanyaje kazi kuniliko?
amefutwa kazi. Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, amefutwa kazi.
Amenyang'anywa kazi ya ukatibu mkuu wa mazingira Nairobi.
Lakini usijali, wakikufukuza Nairobi,
Usijali baba. Kuja Trans Nzoia tunaenda kuongea na Natembeya bwana, usafishe jiji.
tusikie tu katibu mkuu wa mazingira kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Mkuu wa mazingira kaunti ya Trans Nzoia Geoffrey Mosiria.
Hey, Mosiria, tutaipenda hiyo.
Lakini we Sakaja umeshindwa na kazi.
Hey. Hey.
Nairobi imekushinda.
Sasa
Hata Atwoli mwenyewe ni mtu wenu, lakini akasema Nairobi ni chafu.
ni chafu,
Mama Ida Odinga akasema tusifiche maovu, Nairobi ni chafu.
tusifiche maovu, ni chafu.
Mwenye amejaribu tu kusafisha Nairobi na mumpati support ni Geoffrey Mosiria, mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi, na mumrudishe huko ama tutakujia nyinyi.
Mumrudishe kazi. Ama by the way, usiporudisha Mosiria, Mosiria ako na jeshi bwana, Kenya mzima.
Ako na jeshi, tunajua Mosiria.
Sasa tunajua Mosiria, tunakupatia 24 hours urudishe Mosiria kazi,
Yes, Mosiria tena kwa kazi yake katibu wa mazingira.
hatutaki umubadilishe.
Hey, au jamaa anafanya kazi bwana, mpaka pipeline mambo imekuwa chonjo.
Sasa usipomrudisha kazi by within 24 hours,
Wewe unataka Nairobi ikuwe chafu?
tunakuja kuoccupy City Hall na tutakuja kukunya mpaka usiku wa manane.
Yes. Kuanzia asubuhi. Yeah.
Kumbavu wewe.
Anyway, my good people, ukiwa kazini usiaifanya kazi safi kuliko mdosi, kinakuramba already, kishamramba Mosiria. Ingawa yes, ametolewa kama Minister of Environment Nairobi County, hati akakuwa shifted to Citizen Engagement and Customer Service. Wengine wakaangalia wakasema kuwa yes, hata huko pia atang'ang'ana.
Kwa hivi sasa na cheki pale katika mitandao, nitakuwa nampigia simu baadaye, ni rafiki yangu mkubwa huyu, ama kuna basehemu tunakutanaga ma lunch pale vile. Nimuulize ni vipi mheshimiwa, ni ukweli? Maanake naona pale vile Geoffrey Mosiria moved from Nairobi County Minister of Environment to the Department of Citizen Engagement and Customer Service.
Kwa hivyo atakuwa hakuna story toi vitu hapa. Mosiria, kwa hivyo itakuwa hamuoni muoni street pale makuko namna gani? Manake pia lakini napenda namuona ni mtu ambaye anapenda engagement. Kwa hivyo this is a good department for him also pia Department of Citizen Engagement and Customer Service. Ni mtu ambaye unaona kwamba anapenda kwamba kuengage na watu pale vile, kuongea na watu, kupatia watu advice pale vile. Hii pia naona pia ni department tu mzuri tu kwa Mheshimiwa Mosiria pale vile. Naona pia sio mbaya, it's a good department. It's a good department kwake pale. Lakini hapo baadaye lazima nimtafute nimuulize vipi? Mwesh ni promotion ama kuna kwenda namna gani?
But there is reason behind all this. Maana tumemwona Geoffrey, tumemjua kama mtu ambaye anafanya kazi sana, ni mchapakazi. Lakini nimeona mwingine akilia akisema kuwa angalau hata mazingira ya Nairobi yalikuwa yanaonekana. But tumeambiwa kuwa Ibrahim Otieno ndiye ataenda kushikilia. Na hii karais ikafanya watu waka come up with Sakaja one term movement. Vile mnakumbuka kutoka hapa nyuma, Sakaja alikuwa ni one term. Sasa watu wameanza kusema kuwa ameanza kutafuta wale watu ambao watakuja kumsaidia, watakuja kumtetea ili ajaribu jaribu tu kama ataingia two term. But still people are saying kuwa Sakaja, you are one term no matter what. Hata uwafute wote, uwaeke mahali unataka kuwaeka, bado you will remain to be a one term. But anyway, it's a very sad news for some of us. Na wenye wamefurahia ni sawa tu. But Mosiria amekuwa akifanya kazi yake vizuri sana, vile mmeona, vile tu mmeshuhudia kila mahali. Alikuwa ni hard working man na ni mtu alikuwa na ujasiri na ni mtu alikuwa na bidii sana ya kufanya kazi yake. But anyway, let's just wait because unajua hiyo tumeiona, imetolewa, imefika hapa. Tuendelee kungoja. I'm coming with more information on how these things will go, na mnajua kuwa everything lazima kuna outcome. So make sure you don't miss the outcome of this. Subscribe, weka like yako hapo, and if you have anything to communicate, just communicate down there in the comment section. Na mjue nawapenda sana.